Mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya, na bila shaka mambo mengi sana yameendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kumpoteza aliyekuwa mbunge Cyrus Jirongo. Tuko hapa na askofu, anataka kutoa maoni ya kwake. Karibu askofu.
Asante sana Edimax TV, Wasosi TV, na naitwa namna gani, Penina Rasugu TV, nyingine Digital News TV na zinginezo. Karibuni sana kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ameitenga. Ninashukuru kufika kwenu hapa. Hakika na hiki kifo cha Jirongo kimenipata kwa mshangao mkubwa sana, na rambirambi zangu kwanza natuma kwenye familia kwanza. Poleni sana kwa kumpoteza shujaa wenu, kumpoteza ambaye ni breadwinner wenu kama kiongozi wa familia. Poleni sana. Na baada ya hayo, pengine mimi nitaongea tu kwa maoni yangu, kwa sababu hiki kifo ni cha kusikitisha sana tunapoangalia kwamba Jirongo alikuwa sehemu ya Karen, jinsi ambavyo tunavyopata habari, na kama alikuwa sehemu ya Karen masaa ya saa 5 na alafu baadaye kutoka Karen mpaka Gigiri, nafikiri ni sehemu ndogo sana ya muda mfupi sana kufika kwake, lakini inasikitisha kwamba sasa badala ya kutoka Karen kwenda Gigiri amepatikana akiwa Naivasha, akirudi Nairobi masaa ya saa 9. Na kinachoshangaza kwamba ni kwamba magari yote ya kwenda Western huwa yanatoka latest, nafikiri yanatokanga town hapa hivi labda kitu saa 5 ya usiku, na saa 5 ya usiku Naivasha ni mahali karibu sana. Sidhani kama gari inaweza kuchukua muda wa masaa 4 kutoka Nairobi hadi Naivasha, hati kwamba saa 9 ya usiku inapatikana Naivasha. Kwa hivyo ni mambo ambayo naona kwamba ni mambo yametungwa, na unajua kwamba hakika katika siasa za Kenya, tangia kitambo siasa za Kenya nafikiri si za kuaminika, na unapojua mahabari ya wanasiasa, na mimi nazungumza tu kama mtumishi wa Mungu, unapojua habari ya wanasiasa, wanasiasa wana mchezo ambao si mchezo mzuri. Unapoingia kwenye siasa, tarajia chochote kinaweza fanyika kwako, kwa sababu unapoingia pale hauingii pale kuhubiri. Na unapoangalia kama siasa za Kenya, nafikiri wanasiasa wote labda 1.0 ambaye si corrupt. Nafikiri 99% ya wanasiasa Kenya ni watu corrupt, na wengi wao wanatawala pale kupitia kwa nguvu za giza. Mnapoelewa mtu anatafuta na anapotawala katika nguvu za giza, ina maana kwamba yule mtu yuko tayari hata kumwaga damu ya mwenzake, mradi tu kwamba yeye azidi kuinuka na kuinuka kule juu. Na siasa hizi tunapo kwanza, tumefika mahali ambapo ni hatari sana, tunaelekea mahali ambapo ni hatari sana, ambapo sasa uchaguzi ujao wa 2027 kitambo ufikie, damu itakuwa imemwagika sana. Wanasiasa wengi pia maisha yao yako hatarini, na kuna wanasiasa wachache tu ambao nitawaambia kwamba wajilinde mahali walipo, maana hata maisha yao pia yako hatarini. Sikusema kwamba mimi nawapangia, lakini mimi nazungumza kama mchungaji na vile ninavyoona katika macho yangu ya roho. Kuna mwanasiasa kama Babu Owino. Babu Owino yafaa kwamba aombewe sana, kwamba pia yeye maisha yake hayako salama, yako hatarini, kwa sababu ni mwanasiasa ambaye anainuka na ako na usemi mkubwa sana, na kuna wale ambao wako kule juu ambao hawataki kuona wanasiasa wanaoinuka, kwa sababu labda wanapoinuka watafanya kwamba ile siasa zao ziweze kufifia. So kuna mwanasiasa kama Babu Owino yafaa kwamba aombewe sana, maana maisha yake yako hatarini. Tunapotoka kwenye Babu Owino, kuna mtu anaitwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna pia anafaa aombewe sana, kwa sababu pia anaonekana kwamba siasa zake zimeweza kuwatishia vigogo wengi ambao wako kule juu, ambao wanasemanga hao sisi ndio tunasema. Pia Edwin Sifuna yafaa kuwa au, anafaa aombewe sana. Siasa hizi mwelekeo wake si mzuri sana, kwa sababu kuna wale wako pale juu wale wanategemea damu ya watu ili kwamba waweze kunufaika ili wazidi kukaa katika utawala. Na hakika tuiombee nchi ya Kenya kwa sababu umwagikaji wa damu utakuwepo katika njia kubwa.
Tuiombee sana Mungu aweze kuingilia kati hili jambo, na kama tatuendelea hili janga, tutashukuru Mungu kwa sababu hakika ni dhahiri kwamba mambo ambayo yanaenda kutokea si mambo mazuri. Na unapoangalia kama saa hizi kipindi cha Krismasi, Krismasi watu wanaelewa Krismasi hii kuanzia mwezi wa 12 unapoingia ni mwezi wa kutoa makafara, na unapotolewa makafara, nafikiri kuna wale ambao wanakuanga wako targeted kutolewa makafara, na tunapoona sasa tayari umeshaanza na umeanza tayari kutoa makafara. Naposema habari ya Jirongo, Jirongo si kwamba ni ajali ya kawaida. Jirongo kuna mtu behind up, na yeye amekuwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya watu fulani kwenye uongozi. So Jirongo, tunapoangalia kwamba Jirongo kifo chake si kawaida, yeye amekuwa kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya maisha ya watu fulani, wana vigogo fulani, wanasiasa fulani pale katika mrengo wa kisiasa. Tunapoangalia sasa sana sana katika siasa za Western, siasa za Western kuna watu wamekuwa wakijipiga kifua pale tangia kitambo. Na ninapoona pale kujipiga kifua kwao ni kutumia damu ya Waluhya sana sana. Watu kama mtu kama Wetangula na Mudavadi, mnamjua Mudavadi vizuri sana. Wetangula na Mudavadi ni watu ambao wamekuwa wakijipiga kifua sana, na tumeona katika uongozi wao hatujaona lolote ambalo Waluhya wanaweza kujivunia katika hao watu wawili. Ni watu ambao wameweka tu matumbo yao mbele, na wanapoweka matumbo yao mbele, naona kwamba sasa wanataka kutumia Waluhya wengine kama kondoo wa kuchinjwa kwa sababu ya nini? Ya kujinufaisha tu kisiasa, kusemekana kwamba hao ni vigogo, lakini hawana matunda yoyote. Ni kama tu ule mti ambao umepandwa mahali na hauna matunda, yani uko na matawi green, lakini matunda yake hayaonekani. So unapoangalia mtu kama Mudavadi sana sana, na mimi napozungumza nazungumza mtanielewa vizuri. Mnapomwangalia kama Mudavadi, Mudavadi katika siasa mahali pale yuko tu kama mtu ambaye hajielewi. Jambo la kwanza, mnajua kwamba Mudavadi kisa ambacho alinufaika kwa nini, nini kimefanya Mudavadi afanikiwe? Mudavadi sana sana utajiri wake umetokana na makaburi na mambo ya kuuza makaburi pale. So unakuta kwa mtu anaonayo faida kwa sababu ya makaburi ni mtu ambaye kuna maroho ambaye amebeba maroho ambaye si mazuri sana, na mtu ambaye amebeba maroho za kuzimu ni mtu anaweza fanya jambo lolote mbele katika nini, ili kunufaisha mambo ya nini, maisha yake. Na unajua kwamba ukisikia mtu kwamba anaweza uza kaburi na ajinufaishe, kwamba mtu kama huyo ni mtu anaweza fanya anything katika maisha yako. Na lazima mnielewe vizuri kwamba sasa kuna watu wanaojinufaisha sana katika siasa hizi za Kenya, za upande wa magharibi. Mmoja ni Mudavadi, mmoja ni Wetangula. Na mtu kama Wetangula nafikiria kwamba mikono yake, hata mikono yake mnapoona kwamba ni mikono imejaa damu. Na mtu ambaye mikono imejaa damu, mtu ambaye amejaa laana tupu. Kwa hivyo tuna watu, tuna wale wawili ambao wamelaaniwa na wanahitaji maombi sana. Wanahitaji kwamba waende wafanyiwe maombi. Na hao ni Wetangula na Mudavadi. Laana yote Waluhya iko juu ya hawa watu. So wanahitaji maombi sana, tuombee hawa watu. Nafikiri na wakati wao wa kufika, wa kupumzika, nafikiri umefika. Ni vizuri sana tuwaombee waende wapumzike salama, wasipumzike na nini, na damu za watu katika mikono yao. Na watu unajua kwamba mtu anapozeeka sana, mtu anapokuwa mzee, mimi naheshimu pia wazee, lakini najua kwamba mtu anapozeeka wakati mwingine akili inarudi kama mtoto mdogo. Wengine na yale mambo ambao wanaota katika ndoto ndio wanakuja wanasema mchana, hayo yatatendeka, yatatendeka. Na Biblia inasema kwamba wazee wataota ndoto. Na unapoona sasa Mudavadi na Wetangula, hii miaka ambayo wamekaa katika uongozi tangu enzi za kina Moi, nafikiri ni wakati ambao ni wakati wao wa kuota. Na mara mingi wanapoongea unakutaga hawa watu wanaota ndoto, wanaona kama ni reality. Mudavadi anaona kila wakati akiwa president. Naye nani, Wetangula anaonanga akiwa kama msemaji wa Waluhya. Na hiyo ni ndoto peke yake. Na mtu ambapo anaota ndoto na anaifanya kuwa real, nafikiri kwamba mnaelewa miaka pia. Aha. Karibuni, karibuni kwa maswali yenu.
Labda swali la mwisho. Kuna baadhi ya watu ambao wanauliza kwamba ni nini kilifanyika kwamba ile basi ilikuwa imebeba watu kule, hatujaona mtu yeyote kutokea nje.
kusema kwamba hii ndio video na Jirongo aliweza kukufia hapa. Labda wewe kama mtumishi wa Mungu, maanake watu wanasema pia hizo ni vitu spiritual, wewe utasema vipi kuhusiana nayo?
Jambo la kwanza, hatujapatiwa macho ambayo hayaoni. Macho yetu yanaona vizuri, na katika macho ya roho, hata kulingana na vile tunaombaga, na hakuna wakati mimi nimeshatabiri uongo ama kitu ambacho hakitimii ama hakipo. Basi ambayo imepigwa picha ni basi ambayo ilikuwa kwenye garage mahali, na unaona kwamba haina number plate, ni basi tu ambayo ilikuwa kitambo, basi mzee ya kitambo ambayo haiko barabarani, ambayo ilipigwa picha alafu ikisha ikawekwa kwamba ndiyo iligonga Jirongo. Na jambo la kwanza unauliza kwa wale watu waliokuwa kwenye basi, watu 65, mbona hakuna hata mmoja aliyejitokeza kusema kwamba mimi nilikuwepo kwenye basi? Na inaonekana labda ni mizimu ilikuwa ndani ya basi, si watu. Na kama ni mizimu ilikuwa ndani ya basi, inaweza ilikuwa kwamba ilikuwa na mizimu, haikuwa na watu. Lakini kwa kawaida kwamba nani hiyo hakuna basi iliyokuwepo iliyofanya ajali na Jirongo. Jirongo tu ametolewa kama kondoo wa kafara kwa sababu tu za wanasiasa ambao wanataka kujinufaisha. Hakukuwepo na kitu kama hicho.
Sisi kama watu wa magharibi tufanye aje ili viongozi wetu wasiuawe? Sababu kumbuka, Wamalwa pia yeye alisafirishwa, ikasemekana alikufa na ugonjwa wa ukimwi. Je, how are we going to protect our leaders from Western region?
Hilo ni swali nzuri sana. Viongozi wa Western wanafaa kushikana pamoja na waongee katika lugha moja, na kuna watu ambao wanaotumika kugawanya Waluhya wasiongee katika lugha moja. Kuna huyu mama anaitwa Nakhumicha, anaitwa Nakhumicha ama nani? Nakhumicha huyo ni mmoja ambaye amenunuliwa kugawanya Waluhya, na huyo pamoja na hawa watu ambao wanaitwa ma DVD na Weta, hao ni watu watatu ambao wametumika kugawanya Waluhya na kugawanya kura zao. George Natembeya pia maisha yake yako hatarini, na kuna nani mwingine? Kuna George Natembeya, kuna huyu jamaa anaitwa aje huyu ambaye amekuwa akisupport sana nani, Gachagua, anaitwaje huyu wa Malava?
Malala.
Malala, pia Malala maisha yake yako hatarini. Kuna viongozi kadha wa kadha wa mashariki ambao, wa magharibi ambao maisha yao yapo hatarini. Kwa hivyo kama Luhya Nation, unganeni pamoja. Ni vizuri kwamba watu waungane pamoja na waweze kuombea sana wa nini wanasiasa wa magharibi, kwa sababu kuna baadhi tu wanasiasa ambao wameweka matumbo zao mbele ili kusaliti, kugawanya Waluhya wasiongee katika lugha moja, na kuna hii njia moja ya kuwanyamazisha. Wakati napoona sasa wanapoanza kuua wanasiasa wa Western, ni njia moja ya kunyamazisha wanasiasa wa Western wasiweze kuongea na lugha moja. Mtu akiongea tu hivi anasemekana kwamba wewe utaenda, ukiongea tu hivi wewe. Wanasiasa wa magharibi ama taifa la watu wa kutoka Western, ni vizuri muongee katika lugha moja na mseme enough is enough. Hamtatumiwa, mmetumiwa mara miaka mingi sana kama vifagio vya kufagilia watu njia wanapita, lakini wakati ambapo taifa la magharibi watu waongee katika lugha moja, na ni vizuri sana hata kama kuna wachungaji wa magharibi, ni vizuri pia mshikane pamoja muweze kuombea watu wa magharibi, kwa sababu siasa za magharibi sasa naona kwamba zinaenda kuingia katika hatari, na kuna watu ambao pia wako targeted kwa sababu tu ya wale viongozi wako juu. So natumai ni wakati mwafaka ambapo sasa viongozi wa mashariki, wa magharibi wanafaa waombewe sana. Nafikiri nimejibu swali.
Naam, umesema kwamba Jirongo alitolewa kafara. Labda kulingana na maoni yako, unahisi ni kwamba ni nini haswa kilichofanya atolewe kafara?
Jirongo, sababu ya kutolewa kafara ni kwamba Jirongo mara mingi hajakuwa akisupport upande wa serikali, haja support serikali kwa muda mrefu. Amekuwa kinyume na mambo ambayo yanayotendeka katika serikali, na amekuwa sana akipiga yale mambo, na ikaonekana kama siasa zake zitaendelea kuleta mgawanyiko sana katika serikali. Na tena Jirongo kuna mambo ambayo anajua ya ndani sana.
Kuna siri anazojua sana za ndani sana za serikali. Unajua jambo la kwanza, Jirongo ndiye alikuwa mdosi. Si kitambo Jirongo ndiye alikuwa mdosi. Na kama Jirongo ndiye alikuwa mdosi na sasa yeye saa hizi ni mtu wa mkono, sidhani kama kabisa, sidhani kabisa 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 kama maisha yake yatakuwa salama, kwa sababu kuna watu ambao pia hawataki kusikia ametoboa siri. Hizo siri yeye yuko tayari kutoboa, na amekuwa akiwindwa tangu kitambo. Unaona mwanzoni kwamba kuna mtoto wake ambaye alikuwa na boyfriend mzungu, na usiku usiku tu kwamba yule walivamiwa na yule boyfriend yake akauawa. So pia amekuwa akiwindwa, ni mtu ambaye amekuwa akiwindwa, na naona kwamba hata walipokuwa sehemu walipokuwa ni walijua kabisa huyu mtu ameenda peke yake na labda hana ulinzi, na ndiposa wakajua kwamba sasa huu tutamalizana naye jinsi ambavyo walivyofanya. So sababu Jirongo amekuwa kinyume sana na serikali na amekuwa kinyume sana na wale ambao wanasiasa ambao wamenufaika sana. Na unapoona sasa kama yeye sasa anapiga mdomo anasema kwamba ama anaanza kutambua wale ambao watu kucorrupt. Jambo la kwanza anasema wewe unatutambua, na wewe kwanza ndio ulituonyesha njia ya kufanya nini, ya kukula. Sasa wewe kama ulikula ukatosheka, sisi na sisi nasi unataka kunini, unataka sasa sisi kutuweka matatani, basi so unajua tu nini ambacho kingetendeka. Natumai kwamba nimejibu swali.
Na una support George Natembeya twende hii urais ama namna gani?
Mimi ya kwamba mimi na support yeyote ambaye anatetea mwananchi. George Natembeya amekuwa akisupport mwananchi na kuna viongozi wengi ambao wamekuwa wakisupport mwananchi. Babu Owino amekuwa akisupport mwananchi. Kuna viongozi wengi ambao wakisupport wananchi. Mimi natetea yoyote ambaye atasimama na mwananchi na abadilishe economy ya Kenya. So mimi naunga yoyote ambaye atasimama na abadilishe maisha ya mwana Kenya. Mimi si support mtu yeyote ambaye ni corrupt. Mimi si support mtu muuaji, si support mtu anayemwaga damu. So Natembeya pia ni one of wale ambao mimi napenda, na ni one of ambao mimi naomba kwamba Mungu aweze kuwapatia nafasi ya uongozi.
Bishop, tukiingia kwenye familia ya nani, Jirongo, Jirongo alikuwa na mabibi saba. Na inasemekana kwamba wote wanapigania hii mwili. Wewe kama Bishop, Jirongo anafaa kuzikwa wapi?
Aha. Sasa jambo la kwanza nafikiri Jirongo alikuwa anapigania kuwa king wa Waluhya. Na unajua kama king katika mila, si mambo na Biblia. Kwa sababu katika Biblia mtu anafaa paswa kuwa na mke mmoja. Lakini naposema historia kidogo ya Waluhya, alikuwa anapigania kuwa king. Na king inaonekana kwamba king ni mtu ambaye ana wanawake wengi. So kwa kawaida mtu huzikwa kwa bibi wa kwanza, bibi number one, huyo ndiye anajulikana hata mbingu, huyo ndiye anajulikana, huyo ndio mke halisi. Hao wengine wamekuja mpaka wa mwisho, hao wengine wote ni vibaraka. Kwa sababu hivyo mtu anayejulikana hapo ni mke wa kwanza, first born, first wife, huyo ndio anapaswa kuzika mumewe, kwa sababu huyo ndio mume wake halisi.